Not all heroes wear cap, some wear headphones. It's your gun cultures and welcome to episode 21. Today niko na the amazing DJ, the one and only DJ Jorges is in the building manze.
D D D. The mixer.
My guy.
Wow.
Hiyo ndio part nafaa kuruka juu.
Kijana wa Eh.
You know but tunafaa kuwa hapa hivi.
Mhm.
Umeniita hero, umeniita hero.
Ungekuwa dem sasa ungekuwa unafaa kuwa una shy manze, unachora Afrika chini.
Unafaa kuwa ume.
Oh my, no, don't search, don't search.
Nani si mtu anisaidie na service.
It's getting too emotional.
Mr. DJ,
Yes sir.
Lakini
welcome to the tribe manze.
Mzee, thank you very much. Nashukuru.
It's been a pleasure manze kuconnect na wewe. Unajua watu wakubwa kuwapata inakuanga ngumu manze.
wow. Eh, ngori bana.
Inakuanga ngumu. You have to go the right channels ndio wapate.
Mzee, sipendi hiyo part ya unasema mimi ni mkubwa.
Eh, oh my, what did you mean by mkubwa?
Nakuwa offended, nakuwa offended sababu
Yes. What?
Si mean physically.
mbona mnani body shame?
Bana, watu we are good in size. Hatujitangi we are good in size. Mkianza kusema maneno zingine tunasikia like
Wait. Bro, ni mbigi. No tukue.
wanasemanga hivyo, wanasemanga.
Cool.
Sijui, lakini wanasemanga hivyo.
But kwa Mbogi, yeye ndo anakuanga na hiyo chubby chubby looking way, you know.
I think yangu si chubby, yangu I'm healthy.
Sasa kwa mbogi yenu hiyo ndio mbigi.
Eh, no, si bigi, no, kwa Mbogi I'm the most healthy person.
Sasa tukikuongeza kwa Yeah.
So, one, hiyo mbogi yenu it's either mui change
Wow.
Wow.
ama mwanze kuchukua do ya wale wasio. No offense, pun intended.
Yes.
Mwanze kuchukua do ya wasio wa
You said. Ate.
physically.
Disabled guy, wow.
Disabled. God damn.
Inability is not disability.
Na hadi nilikuwa nimeingia
As in, by the
I'm coming to that.
gym yani unani discourage.
unajua, no, unajua si mimi
Nilikuwa nimeingia gym nimetweet
Lakini
nimesema, ni
hadi.
at least hapo niko better, niko better.
nimesema physically, ni yeye amesema. Ni yeye amesema, mimi sijasema.
Wow.
Eh, usitaki kuwaona. Kwanza ukiona bila nguo zingine, ah no, it's bad.
This is so bad, so bad.
Wait, wewe ndio mbigi? Bado niko hapo.
No, mnatumia jina mbaya, si mbigi, mnatumia jina mbaya, si mbigi.
Unajua anakuangalia hivi. Ako like, wewe ndo mbigi.
I'm the most healthiest person in that group.
Yeye ndo chubby, si nimekwambia yeye ndo chubby, yeye ndo mkubwa in terms.
Healthy.
Buda, unajua kwa mbogi yangu mimi ndio second last wala wasi less.
Second last.
Yeah.
What the heck? Let me ask this out of context too.
Wow.
How heavy are you?
It's not a group of people.
Niko 92 kgs. Na still mimi ni mless.
Na wewe ni mless.
Mimi ni mless.
92.
So unataka kuniambia wewe ni wale watu sahii wana range hapo, bugi yako ina range 120, 110.
110.
Cause naona tushaanza, wacha tu nijijibu. Wacha nijijibu.
We have already touched it.
Kwa ile mucheza rugby. Okay, nilikuwa nacheza.
Eh. Ruji.
So kwa hiyo mbogi ya mine tukishikana sikuwa one time.
No wonder.
One.
Sasa hapo kwa Ruji umeniconvince.
Ukiongeza mambo za Ruji now we are in the right direction.
Ushani convince sasa hapo naelewa.
No, but si kuna wase wa less. Aulizi nacheza position gani?
Kuna
Mbona uniulize? Labda mimi ni ref.
We are sorry. We are sorry. We are very sorry.
Wow.
We are very sorry.
No, ni kwa sababu labda mimi ni ref.
Eh, by the way, inaweza kuwa
You never know.
Damn.
na Ruji kukuwa ref by the way.
But kwa wase nilikuwaga among wase, nilikuwaga second last.
Ama sawa.
Second last.
Wase wa less.
Rugby ulikuwa unachezea wapi?
Hapa Macha, si ndio mapioneer wa Masako Rugby.
Masaku 7.
Ile time ulikuwa unasikia Masako Sevens.
Seven manze.
So there was Masako Rugby.
Tulikuwa nasikia sevens like wow.
Wo unajua sevens na usherati, si ndio?
Sa mimi najua sevens na usherati. Sa kwetu pande za kwetu.
That was 2017 ama ni 2012 huko?
2012, yes, somewhere there.
Ilikuwa 2012, eh?
But ni kitambo bro. Hiyo time ungeniona.
Bigi kama bigi.
Wacha nijishike hivi niseme Mungu ni mwema. Bro, as in hiyo time nilikuwa natoshana skeleton yangu yenye iko ndani yangu sasa.
So like, oh, I thought it's from big to low.
No, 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 no,
Oh, I thought it's the other way round.
No.
no.
Wow.
Yangu actually imekuwa opposite.
Kumbe ni ground.
Ilikuwa mbigi nikiwa mless, nikaenda shule nikafidiwa vibaya nikakuwa mless.
Ehe. Eh. Ukateswa, wakakumaliza.
Manze ungeniona nikiwa high school. Buda nilikuwa nakaa homeless.
Oh my.
Damn. Come to chakula
Wow. Yaani ungeniomba 10 bob singekunyima.
Kamtu ni understatement.
come to.
Nafaa nikutafutie photo zangu lakini ba nikishare utaanza kuona.
Kaa wanaume.
Sasa si tutashare for the sake of the fans tu.
No, we are not sharing.
Moja tu.
Tutaguzilia tu hapo juu kidogo tu.
Tuoneshe before and after. Tuoneshe growth. Unajua hiyo ni motivation.
Wajue
Kabla show ishe nitakuwa nimekuonyesha by the way. Juu we kama huyu msee ndio mbigi bado niko hapo.
Like mi ako na kitambi hapa, si wengine tuko
Usianze kubody shame watu by the way.
Wasini bana it's far.
it's not
No, no.
Lakini mimi nishawazoea.
body shaming, literally like yeye ndo apigangi zoezi.
Unajua ukikuwa like naambianga ukikuwa mtu chubby,
Unajua sasa mi nimeingia zoezi, like mi compared kwake I'm more fit than yeye.
Jana ulikuwa zoezi?
oh, hata before ingie zoezi ulikuwa kwani ulikuwa unakaaje before ingie zoezi?
Jana nilikuwa rest day yangu. It was a weekend. I oh Z so Monday.
Jana ni weekend. Jana, oh, jana ni Sunday. Wait, jana ni Monday.
Jana ilikuwa Monday.
Yeah.
Mbona ni rest day? Rest day inafaa ikuwe Sunday.
Z jana ilikuwa rest day yangu. Sa mimi uko na rest day mbili juu naendanga 5 days in a week.
Wow.
Ding ding, you're a cheater.
Wow. Una operate ka hotel, una operate ka hotel ingine inaitangwa Vision.
Ding, ding. Ukiwa beginner lazima uende intense kwa
So kubali wewe ni beginner.
mimi si ni beginner, hiyo nakubali.
Unaweza bench kg kama ngapi?
Saizi nili bench 90.
Mm. Sio saa hii, sio saa hii. Wewe unaweza bench 90.
Nili bench 90.
Hiyo ni leg press ama mikono?
Chest mzee. Ai.
Mikono unaweza piga ngapi?
Mikono.
Ninaweza kuchallenge sasa tuende gym sasa mimi na wewe after this.
Sasa yako 60, 50.
Mikono zenye miguu.
No, miguu. Mm.
Miguu ngori. Miguu ngori.
Kwa nini?
Go leg day hata naweza skip sometimes.
Usiwahi skip leg day. Utaka cartoon fulani ilikuwa tuna watch ilikuwa inaitwa Johnny Bravo.
Sasa napigaga leg day kwa wiki naweza gonga tu mara moja.
Why?
Wow.
The fucking pain, man, ati why?
You see, pain, when you get that pain, that is weakness leaving your body.
Living your body. I like that.
Of course I know.
Yes.
Najua hiyo ni kitu kocha anashindianga kuniambia.
So nimesikia ukiongelea kitambi, at least mimi niko na kitambi lakini leg day naweza piga 120.
So,
Yeah.
God damn, unajua wanchwani ni ngapi wewe?
I see none. So
Ukoke wanchwani hata huwezi fanyia shit.
najua. Nafanyanga hiyo hesabu naona sitembeangi gym, siwezi.
Sasa ya leg day yenye nishaienda mingi na sikupiga hata nilikuwa 70.
70. Una weigh kg ngapi?
Mimi sasa niko 74.
So si unafaa kudo double your weight.
One.
Yeah, but ukiwa beginner you don't.
Hiyo hadi ya beginner umeitumia sana.
Yes.
Ameitumia ana misuse
My escape. Hiyo ndio my escape point.
Sorry, unajua hii podcast imeturn kama ni mimi na
It's you, of course, it's you. See, wow, we are talking about DJ Jorges.
You are the guest here. Lakini for the first time nimesikia mtu ana accept yani beginner.
eh bana.
Huku nje wa huwa waitiki wao ni beginner
Watu hawakubalingi.
Hata mimi ni beginner DJ.
manze. Oh, we ni beginner? Oh, kwa DJ. I know way.
Sikia
No
Kwani kuna wase
watu. No.
way.
wakali huku nje?
Nani mkali?
Kuna wase wakali huku nje?
I love
Azi, kuna wase wakali lakini tukikamacha I think wewe ndo msee wa like the top 3 wase wakali mbaya sana.
Ehe.
Yeah, I would agree to that.
For my knowledge so far.
I would agree to that.
Kwanza
Nimeamini, okay, tusi name. Ni sawa.
Mwambie ane hata podcast inakuanga
hata azi mimi nitakunemia tu.
Name, name, name.
free.
My top 3 DJs ni like where DJ Jorges, then DJ Back, DJ Sheki.
Podcast inakuanga free.
Those are my top 3. Nani wenye najua tu like wenye nimeingia session yao na nika tell you like ngoma iko fiti.
Ah, okay. Ushaingia session yangu? Never.
Moments. Najua huko
Ai, yako tumeingia yako tumeingia mingi hadi I'm like, what the hell are you asking?
wow. Mimi nimeingia most zako.
Me, by the way, my best DJ in Machakos, I'll start with Teddy, Sheki, then you.
Wow, Teddy ni oh, I see Teddy ukuji.
Teddy ni mkali. Teddy unajua nimekaa nikasikiza. Ile ushaika tu umesikiza sasa usikize.
So, sijaisikiza mix za Teddy, like sijai kuwa hadi panya anacheza ngoma.
Yeah. Itabidi umeenda. Wako na some nini, something going on, unaweza sikiza pale YouTube.
Niliona
So you're hanging out with the wrong people kama hujasikiza Teddy.
Yeah, you're hanging out with the wrong people.
wrong people, I don't
Mwambie tu.
Yes.
think so. Juu sijui alisikiza Teddy nikiwa wapi.
Hiyo ni sasa hiyo ndio mbogi yangu sasa.
Mwambie.
There is Teddy, there is Sheki.
Yeah, unaona?
Mvenge si.
Hii mbogi.
Wow, sijasikiza ya Teddy. I'm yet to explore that.
Hata mimi nilikuwa naenda sessions za Gillian Rooftop, kwa Semara, Moments, wapi kila mahali unaenda. DJ ndio huyo hapa my guy, you know?
Wa nikikuja nini huko Gelia nilikuwa navaa Maluminas kama school.
Back in the day.
Nilikuwa
I know. Umeshaipatana na hiyo age ya Gen Z?
najua tushaipatana lakini alikuwa ananiona niko.
It's a lot, sasa ndio picha sasa inarudi, but unajua hata ukivaa hizo Maluminas zina sitasema zinakufaa, but
Choko. You know?
Oh my lord.
zilikuwa zinakufanya stand out.
Wow.
Ni juu ya rangi.
Juu ya rangi. You know, siwezi vaa hadi kitu iko dark kama mimi manze.
You know the guy is black, then akivaa Luminous anaonekana tu like you see,
Lazima stand out.
I'm just shining, shining.
lazima ustand out.
What?
Back to the main case maze. Now, My guy, tell me how the passion of you in DJing ili come out.
Yes, sir.
From rugby to DJ.
Uliona aje?
Ama ulikuwa DJ ukiwa rugby bado?
Yeah. From just a mere person to DJing. Ilianzaje?
DJ is just a normal job, like any other job.
Yes.
For me,
Tell that to my parents. Wow, ukiwaambia
actually, I think passion yangu ilianza kitambo nikiwa mtoi. Hizo days tulikuwa tunangoja ni kitambo, tulikuwa na watch si alikuwa anakam ku DJ kwa screen. Then nikiwa class 6 nikaulizwa na mzae what I want to do when I grow up.
Class 6.
Damn, hiyo swali ni ngumu. Unajua hata our last podcast tumewauliza hivyo na like hiyo what I grow up is not what I want now.
Class 6. I want
Yes.
It's very different.
For me, hiyo time niliambia mzae I want to be a DJ.
Wow. Class 6.
From the word go.
Yes.
Ulikuwa unauliza unataka kuwa DJ.
Cause every time kuna uki watch screen, kuna time screen ikianza, kuna time DJ hucheza muziki pale.
Pena.
Yeah.
So mimi ilikuwa ni nikimbie ndio nianze kuwatch, especially over the weekends, cause shule tunaenda half day. So buda, ile beating nilipewa.
Juu ya kusema you want to be a DJ. Ama
Then yes.
Yaani tunakulea ukuwe DJ.
Then now may his soul rest in peace, ni mzae anaita madha anamwambia, hebu kama usikie kijana anasema anataka.
yes.
I repeated the same thing. Even hata kupigwa.
Ulisema the same thing.
DJ, oh my.
I want to be a DJ.
Manze.
At 6 watu wanataka kuwa madaktari.
No wonder you command the room when you enter.
Exactly, na nini pilot.
Sijui mapilot, engineer,
Na madaktari, kwanza mimi nilikuwa nataka kuwa daktari
Yes.
doctor.
ni aje.
Kwanza wana misuse doctor sana.
But not the problem is they forgot.
Oh.
Hizo roots zilikuwa zimesetiwa kutoka home, eh?
Ehe.
Za DJ.
Za DJing.
Wow, so
Grandi alikuwa na mavinyl.
Wow.
hello.
But hazikuwa zinaguswa na mtu na hakuna mtu alikuwa anacheza, ni ile tu normal.
Ehe. Ni
Then ilikuwa interesting sana. Kazi pass on to my uncle who was a DJ. Then uncle ya mine hakuwa na DJ na sijui deck, sijui nini. Tape.
Tape.
Tip tip tip
Tape,
Tape.
zile
Tape zile zenye
radio cassette.
kaseti.
Yes.
Ile tulikuwa unatoanisha kanini.
unaekanga biro ndo reset.
Exactly. So we would go for gigs. Okay, ningehepa weekends.
Ehe.
Acheza kwa mtaa, ningehepa.
Uende ngoma.
Niende nika watch.
Wow.
So for him, he knew I had the passion. Na ninataka kujua ni nini na happen. So angeniambia beba biro.
Biro ni ya kwenda kureset.
Come, kuja class.
Ni mimi sasa ni mimi ndio rewind forward.
Oh.
Wow.
Sasa kitu ingine ni huyu msee alipass on pia.
Oh my, rest in peace.
Alikuwa na DJ ya hapa, si tunakaa hapa nyuma kazi yetu kuzungusha.
Oh, ni ku rewind.
Ungeingia hapo nyuma unapata makuzo, si wote tuko hivi, unashangaa ni nini?
Uko hapo.
Na yeye
When the DJ rewind, DJ rewind that song.
That's so hard. Do you know that thing is so hard ku DJ na cassettes?
yes. But yeye alikuwa anajua hadi mziki yake mahali iko. Anaiangalia hivi kama ni msanii fulani, anajua ngoma yake fulani, akishaangalia list, ngoma yake iko hapa.
Rewind mara 30.
Anakwambia stop, izungushe hadi hapa. Katoshane hivi.
Wow.
Hapo ndio anajua.
Na umpe.
Wow, that's amazing.
That's crazy.
Yeah, so it happened.
That's even crazy.
Very.
Sasa ukiambia mtu afanye hivi like ako like a bro man.
Wow, that's a lot of work.
Kwanza nyinyi mkipewa hiyo mnaanza kujiulizeni nini, mnafikiria mmepewa chocolate ya
Hey. Nin
Kuna Gen Z mwingine hapo.
plastic.
chocolate ya plastic.
That was so unnecessary.
I think hawa watu wa town wanaweza fikiria hivyo, lakini wasio huko ndani ucha ucha, like we were used to those cassettes. Kwanza zilikuwa tunasikiza mbaya sana mzae, lakini zilikuwa za mzae tu, ungeguza
Exactly. Ungegusa.
Ndo unajua amesema hivyo, nikakumbuka literally that thing ya cassette ilifanyanga budangu akosane na brother yake who is my uncle
una ya mzae.
Juu ya hizo.
juu ya cassette.
Exactly.
It was a big deal.
Sasa Buda played the cassette in our, si unajua zile the whole radios fulani zile kubwa wenye unafinyanga hii ingine inainuka hivi.
Ile ku yenye iko na speaker moja hapa na ingine hapa, alafu
Bas ndio hiyo.
Yes.
unaweka cassette hapa katikati.
Sasa aliweka asubuhi then akaweka sauti kubwa. Then uncle from the other side because tulikuwa tumekatanisha land akasikia, akakuja akamwambia hiyo cassette ni yangu. Na ilikuwa this Kikamba ones.
Nimesikia
Sasa huyu venye amesema hivyo imeclick, nikakumbuka wow. Unajua hiyo kitu ishaileta drama like ni yangu, ni yangu, ni yangu, ni yangu.
hiyo
Unaelewa? So the cassette thing manze, it was a big deal.
Yeah. Very.
Wow. So umetoka from rewinding using a biro to rewinding using a deck.
It was a big deal.
Not even from there, then high school, not even high school, primary school, nikafeel kama nafaa kuchange. I started drawing, sketching and everything.
Wow. Oh, ushaingia kwa
Ah, painting and stuff.
Then, Macha Prima. So now
Wasee wa Macha Prima oye.
when wa Macha Prima?
Mombone.
Eh?
Lakini kila mtu yoyote napatanga anakuanga yeye ni wa Macha Prima, Macha
Kwa Zanze.
Ah, because yeah, the fine art side yangu was so serious because most of the diagrams shule nilikuwa nazichora.
Prima.
Wow.
Actually, we got a chance ya kupaint kwa wall. Hizo unachiki prima vile zo ni nabaiwa paint nini and everything.
Hizo wall za shule. Yeah, I see the Kenya map, Africa map.
Yes. Tulipewa hiyo chance ya kuchora. Tulichora, I think, the heart or something pale Macha Prima. And then apparently it was so good. I think kuna wawili ama watatu tulilipiwa fee for a term.
Ikalipwa fee yenu yote because of just
Yeah,
Wow.
drawing.
cause sinajua wangeita wasee wa paint, wange hizo ma paints and everything.
Drawing.
Yeah.
Would you say that's like a talent thing?
Yes, I do. I can
You say.
At a young age.
say that.
Lakini would you compare talent and the hard work?
Hey.
Which one do you really?
Wow.
Talent and hard work.
I'd say hard work beats talent.
Because I also would go that.
I actually would go with the same because hard work is everything.
But inalingana. It's everything.
Because unaweza kuwa talented and you're ningecuss by the and you're
But if you do not work on it,
Na most pro, na watu wengi wanasemanga wako na talent, like wanakaanga tu like niko na talent, lakini yeye hawork hard like kupeleka talent yake mbele yako tu like mimi nakuwa na talent fulani,
lazy. So uko na talent. So utakaa home ngoja upigiwe simu uitiwe gig.
ungoje upigiwe simu juu niko na talent.
yeah, you are not pushing your gigs, you are not doing literally nothing. Wewe unajua mimi ni mnoma.
Yes.
Wakiniita nitaperform, lakini hiyo kukuita lazima ni do hiyo.
Lakini si mimi ni mnoma. Zi, mimi ni mnoma.
Of course.
Nitafuteni. Nitafuteni.
Hiyo mentality utabidi nayo.
Okay.
Lakini I think hiyo mentality iko fiti, lakini nataka mtu like ametengeneza career yake like some
Ni noma, ni noma. Z. Z.
Hata
imagine
Yeah, yo, wacha nikwambie, haiwezi make sense.
ukishatengeneza bado you'll have to push.
The moment umesema wewe ni mnoma nitafuteni, that is the death of you. Even the big guy is there. Even there's one guy I look up to, it's called DJ Puffy.
DJ Puffy.
Papi.
Wow.
Puffy utapata bado anatafuta gigs.
Anata
Na ni mkali huyu msee, ukiona akipiga show ya radio, ako kwa decks, ako hapa na control adverts, ako side ingine anasoma ma SMS and everything. That is a one man army.
Wow.
Damn.
Wow.
That's a whole session by himself.
Na bado, yes.
God damn.
Yeah, it happens.
Amazing.
Wow.
Yeah, it happens, but si wengi wanaiwezanga. Wengine
Yeah.
Anawezana na msee
wanatakanga wakiwa na msee.
Yes.
mwingine.
Yeah.
So ukisema ati talent, nah. Let me talk about the hard work.
The hard work. You just put in the work, the results will come.
Yes. Na ujitume.
Nice. Nice, nice.
Shida ni ujitume alafu upate mwingine ashafika kwa shop.
Ama unajituma in the wrong direction.
Yes.
Unajua shida si.
Unajituma unapata umetumiwa.
So from primary kuchora chora kidogo, I was still in music. High school ndio mimi
So hiyo industry ilikuwa wewe umeamua ni kukunaingia
Wow.
nilikuwa nishaamua by the
kwa industry. Okay.
So
From the word go.
kujisukuma tu.
high school ukifanya music like ni hizi mamiufe like
No, high school siku do music. High school yetu haikuwa na music.
Wow. Haiko na music.
Sawa.
Kwetu ilikuwa na music.
Lakini mimi ilinijenga bwana, nimeenda hadi Nationals Kakamega man.
Juu ya music.
Mimi I think kitu imenijenga high school ni sports tu.
Si tulifika regional. Oh, sports.
Sports.
So
Rugby. Rugby. When did you start rugby?
actually hata si ilikuwa ni basketball, table tennis.
TT.
Na futa.
The smoother one.
Nafu.
Na
Futa.
Oh, futa.
futa.
Futa ulikuwa unacheza wapi?
Futa is a bit rough.
Futa nilikuwa position 11.
Ama goalkeeper?
Wing!
Bro. Nimekwambia nilikuwa mless by the Yes.
Sio sasa akili na Lord wing ni msee ako na pace mbaya.
Yes.
Wow.
Hey, you really are man of everything.
Mi sikujaribu stuff most huko high school.
Jack of all trades.
I only did rugby.
Drama.
Like nilifanya tu like
Okay, sorry. Ulikuwa unacheza position gani rugby?
This is new.
si kucheza bado, nilikuwa kwa
This is new.
It's okay. By the way, niseme cause nasikia co-host wako mpaka hata hajui story.
Hebu sema. Man, sijui.
sinaona mtu huanza like ukianza huwezi anza ukiwa umeingia kwa field, lazima uanze kubeba football, kubeba nini,
You're a liar. You're a liar.
You are a liar.
the ball, kuball.
Next. Next. Which other game?
Script.
Nilicheza tu ruji, lakini nilicheza like hata sikuingia sana for almost like 6 months hivi, like 2 terms nikatoka. Training ilikuwa too harsh for me, sikuwa nimezoea hiyo mambo ya nini tizi sana.
Lakini if it came from my high school, I would agree with them. Kuna wasee walipiga zoezi hadi wakaiva na bado they are not qualified to even play.
See, that is me in the basketball team.
Zoezi ilikuwa basketball, hata hakuwa tizi basketball bora unapiga piga.
Unajua basketball ukiwa number 7 uko kwa sub. Inaenda hadi number 7.
No, nani namba si ball mnacheza watu watano.
Mi nilikuwa reserve. Mi nilikuwa
Watano. So ukiwa na namba 6 uko sawa.
Hauko.
Maze na kuna boys mwingine nilikuwa nimemwaminia. Then mimi namuintroduce kwa wengine. Huyu ni mnoma, anacheza hadi namba 7.
This is the guy.
Kumbe namba 7 ni sub.
Haiko.
Haiko.
So in school sports sana. Then I think nikaanza kuimba imba, then kugonga gonga masahani.
Oh, ile biti ya masahani.
Oh.
Aha.
So some guy, I remember some guy kutoka home. Niambia, "Hey, buda, unajua hii stuff inaweza kupeleka far.
Inaweza kupeleka mbali.
Cause unaweza kufanya mavituko tu watu wako hapa na like, buda unadu. Muziki ndio imeanza leo. Nilihepa shule, nikawatch Uncle Mwene akicheza sasa.
Aha.
Wow.
Sasa officially sasa.
What? Ishaingia kwa damu.
Unashika.
Speaking of kuepa shule, umeepa shule mara ngapi?
Hiyo kitu kama iko iko.
Sio good. Now, on that note,
Sa umehepa ngapi zenye wanajua? Saa zenye wanajua.
mimi nilijua DJ Jorges through a mwalimu that taught him. Sawa. Na the teacher used to tell me stories za Jorges.
Wow.
You see, hauwezi kuwa mtu mbaya, unaweza tu kuwa bad example.
Thank you. He was using DJ Joseph as a good example of a bad example and also of a bad example of a good example.
Oh. You can be a bad example. Wow.
Yani mse amefanya mambo mbaya ikamlead to mambo mzuri.
Lakini
Unaona?
From a Catholic school to Mogoti mpaka nikaenda kufanya exam shule ingine.
Yeah. You see?
wow. So ulisoma shule ngapi hizo? Tatu.
Usicount. Kwa nini una count?
Tatu.
Hapana, tuambie tu ni
We are the same.
shule tatu.
Tatu.
Hata mimi nimesomea tatu.
Wow.
Most tatu.
But I think nilikuwa naonewa.
Hata we are on the same level.
Naishi na wasee wa
Hata mimi nilionea.
Tuko the same, eh?
But no criminal is ever on the wrong.
Hata mimi mi walinionea.
No criminal is ever on the wrong.
Z.
No.
You say nimeonewa, nimeekelewa.
Some of us are just in the wrong time, like wrong nini location.
Wrong place.
Wrong timing.
Wrong place. No, huh? Right time. No, right place.
Right?
Wrong place.
Wrong time.
Yangu hata ilikuwa wrong location.
Wrong crew.
Wrong crew. Kwanza hapo kwa crew. Yani show me your friends, I tell you who you are. You are not bad, but show me your friends.
Mi friends walienda nikabaki peke yangu.
Especially, unaona mwalimu sasa akikwambia hivyo. Mwalimu knew if something is happening in school, if you're not involved, I know who
You know.
You know.
is doing
Mama.
Kuna strike ili happen shule, siko home. Mi ni msick.
Uko home.
Like, oh no, siko shule, niko home.
Uko home.
Yeah.
Lakini unajua
Lakini
Bado kwa home unajua what's happening.
niko kwa list ya
wata strike. Wow.
What the hell?
wale wase walichoma kwa bazaa, wakachukua do, wakaingia kantini, wakakula mkate.
Mlikuwa mnaingia hadi kwa basaa.
Eh?
Bana, hiyo story ndo nilipewa.
Hey, wow. Si tuko naenda store. Si tuko naenda store. Ni mnaenda kwa basaa. Wow.
No, si do.
Pesa.
Kwa
Pesa.
Eh.
God damn.
Mzee, unajua kwa basado
Na sio sisi, unajua tunaweza shikwa hapa.
Si hatuko nafikiria mambo ya pesa hivi.
inastakiwa and
Si tuko naona tu store tutoke na hata kuwa mkate, lakini sasa kulikuwa na mchele, masukari, like we just
mkate.
Mchele unapeleka wapi?
vandalize, tuharibu tu.
Eh, mnaharibu food. Hamjipendi.
Sa kwetu ilikuwa kuharibu tu kila kitu.
Hawajipendi hao. Juu pia sisi even after strike hamngeenda hiyo siku, mngekaa hiyo usiku, mkule break mwende kwenu.
Kwani
Even after strike that it was valid.
wait, mlikuwa mnapewa hiyo chance ya kukaa shule?
Wait. Mlikuwa mna strike mnakaa shule.
Mnaletewa polisi, mnagaidiwa usiku yote mkiwa under heavy police protection.
Yeah. Mi nimeenda nyumbani hadi saa 9 usiku.
Guy! Hadi saa 9.
Tumestrike saa 9 na saa 9 from my place ni Karatina to home na Rumoru, it's allowed like hata si 100, most probably like 60 to 70 kilometers.
Bana tulijaribu kutoka.
Saa 9 usiku. Lakini juu mko Mamorio na msha strike, hakuna place ya kuenda.
That's a long distance. That's quite a long distance. 60 kilometers ni kama kutoka hapa hadi Makutano.
You all walk.
If long distance trading was a
Makutano ni 20. Wow.
Nyinyi sijui mna strike mnakaa shule aje.
person, if long distance trading was a person.
You this and it is not even a kamba.
I'm a real definition.
Unajua si ulikuwa unaweza strike shule, it would take me like 15 minutes to get home.
15.
Ocha.
Wow.
Even 15 ni mingi.
Kwani kwenu ni hapo tu?
Ni cliff tu unapita hivi unaingia.
Eh, yes.
Kuna cliff yenye huko na but well, the same mwalimu got accident in the same cliff.
I know that is the same place I got an accident to the first time.
But he survived. Wow.
Acha.
Yes, the same place.
So it's a black spot of a sort.
Hata ukienda ukiangalia hiyo place vizuri, unaweza ona hiyo bumper ya side ya left from Machakos town, side ya left iwe imevunjika.
So it's you.
Hata mwalimu alifly, lakini funny enough, alifly na venye ilienda kusimama, ilisimama tu venye imefly.
Oh, ate. Wow.
So ndio maana unaambiwa every time watu wanaambiwa seat belt husaidia sana.
Insane. Aki, seatbelt.
Si ya karao. Huyu msi hata hajui vile hutolewa. Unaona hata huyu msi afungage belt.
Na funny enough, ni yeye chofa wetu. Funny enough.
Nimetoka kukuambia.
Tunaingianga kwa highway without being told by anyone.
So in less than a week, when ni mse watatu kaa like nimepatana na yeye akisema safe, like kuhusu safety belt.
Seatbelt on. So unaona mali
Hiyo husaidia sana by the way.
Like
tunaenda next.
Nimekuwa kwa accidents twice.
sijui kaa ni ujenzi mingi, lakini
Twice.
Na ni seatbelt imenisaidia.
Wow.
ni mi sifungangi ujenzi.
Funny enough, I've never been to any accident.
Hey, anza kufunga.
Huyu amekuwa kwa several since nimjua. Since nimjue.
No, I get where nini hiyo complexion inatoka.
Several. Oh, you see.
I'll fire back. I'll fire back. I'll fire back.
That's so bad, man.
Eh, bana.
Wow.
DJ. So when was your first gig hivyo? After hii challenge yote ume go through the steps and stuff, you know, ndio upate
The first time
Like ulipigiwa ukaambiwa.
hata kagig ka kwanza.
Ehe.
Kale kagig ka kwanza, the smallest one yenye ushaipata, ile ya kwanza.
Even before I started DJing, nilikuwa msee wa cable.
Ehe. Wa oh, hawa kushikanisha cable.
Nilikuwa mimi ni sound technician, bro.
Hata sisi tunatafuta mtu wa kushikanisha cable. Hiyo kazi ni ngumu wadau.
Tutampa hiyo kazi.
So hebu ambiwa you must start from low. Waache mambo mingi.
Yeah, by the yeah, it's true, it's true, it's true.
Waanze hapa chini. Utaanza kutushikanishia cable kesho kutwa tushakupea kazi ya kami.
I also think
We go that. Grow best be grow.
Buda, kama ulikuwa unataka kunichongoa, ungeniambia tu ni pale ile unichongoe. Si live on set.
Zi, lakini watu waanze na cables.
haifai hivyo.
Cables are the future.
But it's still allowed cause naona pia unajua sasa nikiingia kwa cable naona pia utapanda juu kwa kamera.
Haifai hivyo.
Eh, ana
Cause nimeona sana una deal na cables.
Umecheki? Yeah, yeye ndo ako kwa cables pale.
I'm sorry, I'm sorry. I'm sorry.
Yeye ndo anakaa kwa cables.
I'm sorry.
So the first big gig, not small gig.
Na najua sana mwalimu.
Ehe.
For me every gig ni kubwa.
It's big in its own way.
Wow, ilikuwa big.
Ni promo nilikuwa nilianza kufanya.
Robo.
Yeah, promo. Easy outdoor marketing.
Yeah.
Oh.
So no. The first big gig, msee mwenye alikuwa ameanza kuni train kukuwa DJ cause I was in Costo.
Who is tumpige shout out to
Wow.
No, he's called DJ Mike from
DJ Mike.
DJ Mike, shout out.
Costo, yeah, Easy Mike.
Shout out DJ Mike.
Yeah, umse ukisikia akicheza, why? So old school.
Kitu imeanza.
Wow.
Umse nilianza na tulikuwa tumeandikwa na company ilikuwa inaitwa Buzz Africa.
Eh.
Guy called Samora. So mimi nilikuwa gapota. Mimi ni msee wa kupanga speakers.
Ah. Yeah.
Kazi ya porter ni kubeba tu any other luggages.
Yes.
AOB na hapo.
Mimi ni others.
Doing the extra work.
It's still okay, nakubali, najikubali.
Extra work. It's work, yes, it's work, but any other extra work.
So nikakuwa porter.
In these terms is referring to you.
So nikakuwa porter, nikakuwa msee wa cables.
Sawa. Ehe.
Then one time mdosi akapata nikido sound check.
Wow.
Ka knowledge tu kadogo nini and stuff. That guy noticed na akaona, hey dude, I think unaweza cheza. Mbona umekuwa ukifanya hizi majob? Nikamwambia no.
Ashaikuona ama
Si ndio alikuwa ametuandika job.
So ilikuwa the first time.
So yeah, that was the first time umeshika decks like setup.
Wow.
Hiyo time ilikuwa gani Ren 57, I'll never forget. Right now tunaweza iterm kama analog.
Ehe.
yeah, oh.
Kwa saa hii zile decks ziko ni kubofya tu.
Eh, ehe. Kuguza guza tu.
Unasonga nalo.
So una imagine umekuwa porter, umekuwa msee wa cable, then right now una do sound check, mdosi wako ako pale.
Ehe.
I'm like, kumbe msee anaweza DJ.
Una do your best. Ehe, ndo na realize.
Kaambia Easy akaambia
Hiyo side check ulikuwa una nini?
Utoke from porter.
Una DJ unapiga mix zako hapo ama?
no, ni sound check. So ni ucheze tu mziki wasikie output vile iko.
Was
Bado hujafika, as in ni unachezea ma sound technician mziki.
before the live set.
Si ati ni crowd.
Rehearsal ama ka, ehe.
Yeah, I understand. I've gone to a sound check one.
As in after wameset ma speakers hizo ma like before like the actual.
Yes. So hapo ni mziki unacheza wasikie ni wapi kuko wapi.
Venye kama sound venye iko yani.
Mdosi akasikia akaambia Easy Mike, usiachilie huyu jamaa.
Una this guy.
Usimwachilie.
This is a young talent.
Mike na yeye ni nani? Mike akikushika hapo anakuachilia, alikuwa na make sure anatembea naye kwa hiyo journey.
I love that. I love such people, man.
So Mike nikatoka.
Sema unataka kushikwa tu. No.
Yeah, mse In terms, lakini unajua in our generation, even in most cases unapatanga mse anaweza kusupport unconditionally.
Mike. Eh.
So
Especially msee mko kwa the same field.
Eh, same field.
yeah, kukusupport unconditionally, aone umemake it ama umemfikia the same level ama umemkaribia tu is so hard.
Ah, mi nakushika tu 2 days.
Watu wengi wanatakanga ukue tu chini yao every time, ukue hapo, ukue hapo tu.
Ah, mi sikushiki sana. Alafu ukuwe chini yao. Usiwai like, unajua usiwai kuwa juu yao.
Exactly. Watu wengi hupenda hivyo, which is
So Mike ako pale, Mike amekuguide, umeanza kulipa sasa kama ni DJ. But hapo tu chini kidogo tu.
Wow. Chini.
So
uko lakini bado
So like your first,
we ni DJ.
yeah. Sasa the name DJ imeanza.
kwani hapo ndipo lilipo your first salary ama like ya ku DJ ama?
Haikuwa salo, si tulikuwa
Ehe, ilikuwa like
Ilikuwa ni per gig.
tunalipwa per day. Buda tulikuwa casual.
oh,
Per gig, man.
Buda hata
mlikuwa mnalipwa per gig.
Freelancing ni per gig.
tujaharibu, hata hakuna gig umecheza.
Damn.
Yes.
Wow.
Mike amenishika mkono. So one day Mike akafeel msee ako ripe enough. Bado ni Coast, eh?
Bado uko Coast.
Yeah.
So before useme what brought you to Coast?
So
Or ni nini ilikupeleka Coast in the first place?
I felt like I'm the last born in our family.
ehe,
So I felt like me being close to my family inanifanya nikuwe mlazy na niko kwa comfort zone.
wazi. Si inafanyanga mtu akuwe lazy saa zote.
Thank you. Yeah.
So I chose to leave because kole nilikuwa tao, home ni macha. Hapo na hapa kidogo kidogo. So I chose to leave. I went to Coastal without anything.
Away. Wow. Venye nakwambianga utoke kwenu bila anything.
Yes. Niko na ni Buda.
Without anything.
Hata sikuwa najua naenda kuishi wapi.
Na nguo tu zenye umevaa tu. Ah, hiyo yako ilikuwa.
Which is but ulikuwa na mali unaenda ama
Huko unajua unaenda like ulikaa tu ukapanda tu.
No, mimi nilikuwa nimeenda tu AP.
what the fuck? Wait a minute.
Yeah.
Ulitoka Machakos ukaenda Mombasa,
No, hiyo time nilikuwa based tao.
Tao, Kanairo.
Oh.
Ndio nilikuwa nimemaliza tu kole.
Ehe.
Then bado uko kwa hostel nini nini nini.
Nini nini?
Hapa na pale.
So I told myself, Buda, na ni
So ulikuwa na source of income.
Wapi?
kwenda kidogo kidogo hivi, umecheza kidogo rugby, umepewa kidogo,
Hiyo kidogo ndio ya
Kidogo kidogo umepatana na
ina
fare na
kitu
pile up.
maybe ya kukula viazi pale kwa
Na kufurahisha nani?
Na huyo mtu mwingine.
nani, hatutamtaja nani, penzi jipya.
Kuseparate.
Unajua siku hizi wanaitwa penzi jipya.
Penzi jipi.
Yes, so I chose to leave my comfort zone.
So ulikuwa na pesa juu ulikuwa na pesa ya kufurahisha.
Pesa gani? Buda.
Ulikuwa na pesa ya kufurahisha the chick.
Naweza kuambia Buda.
Eh,
Okay. Hapo umemeza achana naye.
alikuwa na
Alikuwa na pesa yake,
Cause kama
ama unajua anaweza kuwa alikuwa amebudget pesa ya like ya usherati, lakini hakuwa amebudget pesa ingine.
si ndio? Na hiyo ya unajua tunaenda na budget.
Unajua businessman yeah.
Ukisikia mtu anaenda na budget, ako na budget yake.
Najua unanisikiza, najua unaniwatch. Hiyo part ya usherati mimi siko, by the way.
Hayuko kabisa.
Lakini alikuwa na budget ya hiyo kitu amesema hayuko.
Ni wao wamesema.
Alikuwa na budget.
Haikuwa ina happen. Hiyo kitu haijawahi happen, by the way. Ni wao wamesema.
Alikuwa na budget.
Isha happen. I think in every man's life kuna whole phase. Kuna phase unafikaga tu uko like, let me freelance, man.
Hapana, mimi sijafika hapo.
We ushai kwanza yako naijua vizuri.
Ah.
Oh Lord. So nika choose one Thursday evening, I chose to go to Coastal. And I told myself, liwe liwalo. So after do inakam kuisha ya
Whatever happens, happens.
Ya kujibamba, ya happy.
The budget.
I realized, oh shit, reality na hit, nigga, you're supposed to go back.
Shit. Ina hit.
Go back.
So
Lakini kama umebakia na fare unaanga tashwishi.
Wait.
no, si una book to and fro, uko na to and fro exactly.
Ama hii ndio ile.
That's bas.
Yeah.
Kama uko na to and fro ni
Oh, na kwani wanasema
Uko na to and fro umebook.
hivyo.
So what happens is, uko na to and fro, I chose not to go back.
go back. Wait. So hii kitu wanasemanga ati kuingia Mombasa harusi kutoka matanga ni ukweli?
Sawa sawa? Usifanye experiment na mimi.
Ngori.
Eh, tuambie.
Ngori ni ukweli tu tunafanya like you are a living example.
Inakaa ilikuwa matanga kwako.
No. Yangu haikuwa starehe. I chose not to come back. 'Cause after nimeenda gig from Thursday, Friday, Saturday, Sunday, nika feel yo, I need to, na need kuchallenge watu hapa.
Oh. Hapana, this is my place. I need to be.
So I chose to sleep over. Basi ikaniacha. So, si niko na do?
Ulikuwa umebook the day na ni lazima
Yes, niko na how much?
Pesa ni mzuri.
ukuwe hiyo time ya kubook the si ulibook nini?
To and fro.
To and fro, cause sikuwa najua vile kuko.
Eh, well,
Sasa there was a specific date that you should come back.
Yes, that was on a Sunday evening.
eh, back.
Mother, okay.
Like after a week ama 4 days like.
Yes.
Na ukimiss, it's done and dusted.
So imeisha.
It's done, eh.
Hakuna hiyo story ati siku hizi naona ati cancellation fee
Refund.
Wait,
sijui sijui nini.
Yeah.
siku hizi kuna cancellation?
Yeah.
Yes, you can cancel but 24 hours before.
Kuna cancel, you can cancel.
Oh, 24 hours before.
Yes, but
Not
Oh, wow.
utapewa certain Wanaweza decide wakukule 25%
the
Oh, wakurudishia 25%.
No, wao wakule 25, wewe ubaki na 75.
Oh, wako 75.
So the next time una need to travel, you need to top up.
From the 25%.
No, from the 75. Now, so wao wamechukua 25 kama damages.
So utalipa 75.
Wait, 25 wanaichukua inakuwa yao lakini si yao, ni yako.
Ah, bado iko.
So umelipa tickets, umelipa 100%.
Ehe.
So for them as a damage fee, they take 25%.
They taking 25.
So whatever is left kwa account yako, it's 75%.
75.
So when you're traveling back, now you need to top up the 25.
Oh, you need to top the 25 to get the 100.
Yes.
Ah, got you, got you, got you.
Oh.
So una imagine uko na do, ile do nasema niko nayo bro, ilikuwa ni 8 Gs.
8 Gs.
Hiyo ndio bado ni
Lakini sasa
University.
mingi.
hiyo ilikuwa
Ni mingi,
Hiyo ni mingi.
20, hiyo ilikuwa 20 nini?
lakini sasa usisahau ni msee ameamua, oh shit, na nakaa huku.
Nakaa huku. Rent yenyewe huja.
Oh, kwa msee ameamua oh shit na kaa huku, it's literally peanuts.
Yeah.
Lakini hata mimi nilihama na 8K.
But hakuhama mbali, ilikuwa distance tu, so
So alikuwa anakula home.
Si kukula home, anajikalisha, but place alihama na place alienda bado unaweza survive.
Haikuwa mbali sana. Una survive.
But yako sasa it's very fucked up.
Like, wait.
Yeah, imagine.
You are in another city, you know no one, right?
Yes. Yes.
DJ Mike bado hajaingia in your life.
Bado.
Damn! So how did you meet DJ Mike?
Bado. No, DJ Mike nilimmeet, ilikuwa ni Pirates Beach.
Wow, unasikianga tu
Mm-hmm.
So he saw the interest because I had met a guy called DJ Scales before.
Pirates.
Mm-hmm.
So mimi after kudecide ati thao nane, nikachukua, I think not in a bad way, but Costo is way cheaper compared to msee anaishi
Yeah.
Eh, usifanye tuende
Yeah.
hii side ya bara vile tunaitwa,
Costo.
Mm-hmm. It's true.
cause niliget ka single ka thao mbili. That is where I started.
Eh, mbili.
Thao mbili.
Wow.
Hakuna nyumba inatoka thao mbili saa hii.
Alafu you can,
Eh, sasa labda uone huko Mugomi ndani.
yeah, exactly, sasa hakuna. Na now you can imagine mahali huko unaishi hapa, big up to Frankies, unaishi hapa, then beach Pirates iko tao.
Mm-hmm.
So how easy is that for you?
Eh, that's like
Piga hesabu. For me, I can walk
You can just literally walk.
walk and come.
and back.
To and fro.
Eh, hiyo ni fun.
Kwako hata ni tizi hiyo.
Na in between kuna tu food tumewekwa hapo.
Kwako hata thank you.
You don't even need to cook.
I know.
Okay, I can cook, but you don't need
But you don't need to.
You don't need.
to. Cause
Because unaweza tumia less than 100 na ushibe.
cause hauna anything ya kupika.
Unapika nini?
Na unapika na nini tuanze?
Hata una vitu za kupika.
Exactly. So mimi kutembea.
Wait, so ulikuwa na place ya kudoze?
Eh, 2K.
Si niko na place ya kudoze. Na niko na kamattress.
Asha rent nyumba na kamari.
Kamattress. Umeweka mattress chini tu.
Iko chini.
Wow.
And then you know Coastal, you don't need a blanket.
Ulikuwa unalalia high density ama ni kale kengine ka high density?
Ah, by the way, you don't need a blanket. You love to like
I chose to go the big way.
Eh, wewe ulikuwa luxury life.
Yeah.
Wengine tulianza na ka 3.5.
na kale kadogo.
Kale ukuwa chini.
So for me, meeting guys in between was easy because you can imagine hakuna kitu unadu.
Fucked up. Hata Nyali Center iko hapo, ni kuingia unafanya mambo yako.
Mi siko Nyali Center, niko side ya Bamburi.
Bamburi.
Shit.
So walking to Pirates Beach, it's easy
Very easy
It's easy.
and back.
and back. Alafu kwa njia utakatia katia samtule.
Ah.
Kuna viazi, wacha ati kuogopa kusema,
Wa. Eh.
Mamuogo.
kuna viazi sana ndio ushibe.
Kuna madafu.
Muhogo itakuongeza mahanja.
Karibu madafu.
Mihogo itafanya usiwahi kuwa na mafuta kwa nyumba.
Mahanja mbaya sana. Lakini sinasikia kwa the beach kuna so cheap cheap nini.
Ah, hiyo ni yako.
I won't mention.
Wewe unasikianga.
Eh, hiyo ni kusikia kwako. I think
Nasikia.
Kwa hivyo tuambie hiyo experience.
Yangu ni funny guys, mtanijudge.
wewe labda
Yangu tulikuwa tumeenda na church, I was in the battalion.
wait, oh, ulikuwa sponsor na kanisa.
Dereng. Ulikuwa battalion? AIC.
Yeah, yes, Bomani.
Ah, awesome.
So tulienda huko Captain Sila.
Shout out to Captain Sila. Yeah.
Manze shout out Captain.
Shout out to Captain Sila. I'm the new member.
Sasa tulienda na unajua how it's so strict mkienda na church, yani the things you do are under supervision.
Supervision. And under the religious category.
Yani but sasa nilitoka Pirates ni huko Bamburi chini na unajua the way you connect the beaches, it's just via the beach line tu. Nimeenda huko huko unapata some new things man, mzungu, unapata some ladies and stuff. Actually wao ndo wanakuongelesha. Like, unaelewa ile nikaingia hadi kwa boat na wao manze, na hiyo boat ilikuwa na dem moja mzungu na wawili wa Afrika and they looked so young, na mimi niko hapo, man, what the hell, nimelipia wewe ungeendea mzungu.
Si huko ndo tulikuwa tunaambiwa watakuongelesha. Unajua uliendea Mwafrika tu. Mzungu. I go chase my dream.
Na at that moment ndio saa hii naweza sema Mombasa ladies are kind of cheap somehow.
I go chase my
Hawa huko sijui ni their way of doing things or
I want to address the nation.
I think
The comments which have been made by the guy in the middle,
they are his personal views.
they are his personal We are not affiliated to the comments or we are not involved. Whatever he just said.
In any way, we are not involved in his views.
Yes, I have so many Coastal friends.
Yes. Those are personal.
Don't say that.
That's why you.
Yes, I feel offended. So yes. So mimi nikaanza maisha Coastal. I met Mike, I met DJ Skills, I met Samora from Buzz Afrique. Life yangu ikaanza. So the first gig umeniuliza was Mike chose to leave me kwa gig maksudi. These two, si wawili walikuwa matwins, walikuwa wanaitwaje?
Damn.
Longombas. They came, tulikuwa tunawa provide ya sound.
The Longombas.
Hiyo time hata hawajui, haujui mtu, yani wase umekuwa ukiona kwa mtoi wakiimba. So after tumedo sound check, no,
They're from Congo, right?
No.
these guys are from Kenya.
We toka Tanzania, we toka Tanzania, rudi Kenya.
Wanakuanga wa Kenya.
Ni wa Kenya, ni vile I think wako na roots somewhere hiyo side.
Yeah, that's what nakwambia.
DRC.
So Mike akadecide kudo sound check hiyo siku. It felt fishy. Because Mike ana do sound check, hajawahi do sound check.
Aje, na afanyangi.
Oh, ndio headliner yani.
Mike ndio head DJ.
Na hiyo ni kazi ya pota hapa.
Yeah. Not even that, he's the head DJ. Hiyo ni kazi ya Georges, yes, the porter. So Mike akadua akaniambia enda huko usikize.
Ah, yeah.
Iko fiti, yeah. Akaniambia ah, sawa. Apparently hakutaka hiyo time ni do sound check pia ama niende kwa machine. Akachoose. That was the first time Mike bought me lunch.
Wow. Enyewe ningeona something is fishy.
Tukakaa nini hey.
Uliona some fishy fishy
Nikaona kama nimemess, kama ni story yangu imeisha, job imeisha.
No, labda
It never hit me, but hiyo gig ilikuwa inaanza around 6 and apparently walikuwa perform, then Mike ndio acheze.
Acheze, abambie wase.
And now there was supposed to be a DJ acheze na wao zile ma lip sync and stuff. I'm sorry.
lip sync.
Haikuwa band. So ni DJ alikuwa acheze mziki, then wow.
Yeah.
Apparently Mike disappeared. Mike akaniambia, okay, ni 5, si uende uanze tu kujitrain kucheza na machine nini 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 nini.
Oh, don't know.
Tulitembea kutoka kwa hoteli hadi stage for 30 minutes. It's 5:30. DJ mwenye anafaa kucheza nao hajafika. No, ni Mike amefanya makusudi.
Hajafika bado.
Tumetembea for 30 minutes, tumefika 5:30, 5:30 something. Some minutes to 6.
6.
Nimechukua hard disk yangu mimi nimeweka, nimeanza kucheza tu muziki nini nini nini.
Ile ya kucheza pole pole tu hapa before DJ.
Kidogo kidogo pe, pe, wameintroduciwa stage.
Asi.
That time there was a guy called Ash, alikuwa na MC. Apparently Ash ako like, buda kumbe unaweza cheza muziki. Kasonge.
Kaende kaende.
Akakusikia. Tuende tuende uko fiti.
Twende.
Kwani tupitishe, tusonge.
Twende. Tukaenda. So, all of a sudden Ash ameacha pipe, ameintroduce msanii.
Na bado uko kwa
And apparently Mike ashatengeneza folder ya msanii ameweka kwa hard disk yangu.
So ni kuichukua tu
na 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 na.
Hata sikuchukua
kuiweka.
So ilikuwanga ni setup, it's already
kuweka, it's already there.
Kuload tu mangoma.
there.
Ni setup umefanyiwa.
Unajua sasa mwenye ako kwa Dex anaiona, so uko hapo
Wow.
Yes.
ushaingia.
Wow.
Damn.
Wow.
You know, nilicheza nao wase.
Ikaflow kuflow.
No, unajua uzuri ni cause they would tell you a certain song, cheza ama kuna msi yako hapo wao wanakuguide, tunataka hii ngoma, tunataka hii ngoma, tunataka hii ngoma.
Oh yeah.
Taka hii ngoma.
So the folder iko na hiyo muziki yao yote.
Iko na hizo ngoma zote hapo.
Iko nazo zote.
So ni kuangalia tu.
So watakuambia ucheze, watakuambia upull up, like, and at the same time hakuna speed unaongeza, hakuna scratch.
Pulo pulo pulo, pulo DJ.
Umewaachia tu iflow.
Waendelee juu. Wow.
Umecheza na wase for like between 6 and 8. Umesweat buda.
Kwa chini.
That's like almost 3 hours bana umegonga.
Yes. Umesweat hapo. Oh shit, nitamess. Nitamess.
Lakini huikumess.
Siku mess.
Hey!
Siku mess.
It was time to shine.
That was good. That was your time to shine.
It was time to shine.
Hakukuwaga na kushine by the way, nikwambie.
Inakuanga God's timing is the best. That was your God's timing.
Sasa ulikuwa unangoja Mike
Kukua kwa limelight sasa.
So apparently Ash knew, the MC, Mike knew, and our boss knew.
akam.
Kila mtu alikuwa anajua wewe ndio utakuwa kwa.
Samora, they knew this time round.
Wow.
Boss, umezoea kushy off from gigs. So this time round,
So you were shying off.
So like walikuset up on like
even up to today,
Ati up to today.
purpose, like walikuwa wanajua chenye wanafanya Mike before aende.
yes.
Si ndio, they knew.
No, they knew. For them, they knew.
Walikuwa wanajua huyu ndo atakuwa headliner DJ, lakini hawakuwa wamemwambia.
And apparently, wase wamekaa pale wanakuwatch.
Yeah. Wow.
Unauliza Mike, Come, ni nini si come.
What's up? What's up, man? What's up?
Hadi unamsignal.
Ni unafaa kuwa hapa mzee. Nini mbaya?
Ashughuliki. Kwanza sasa hiyo
Yeah.
Hadi akajitoa.
ameshika ka glass kake tu ni cheza tu, cheza tu, cheza.
Niwe uko huko. It's you there.
Hakuna mse kwa stage.
Go home.
So after kucheza, then they were like, now mdosi akakuwa like, ah. And now we have a new DJ in the crew.
Wow. DJ Jorges.
Tell me the feeling. Now tell me the fucking feeling.
Buda ushai umetoka kwa pota. Kazi yako
Ni DJ sasa.
Ushapandishwa cheo.
You are the main man, man.
Songa mbele.
wewe unabeba equipment, unaambiwa sound iko fit.
From kubeba equipment.
Tukubebewa equipment.
Unaambiwa sasa sound iko fiti, kasonge. I go for gigs.
Lakini
At some point, I think, I don't know what happened. I think Samora ali travel, mdosi wetu.
oh.
Then I would go for gigs. See, gigs actually ni promo. That was the first gig I did ya Longombas. So nikaanza kufanya promo za Safaricom.
Wow.
So Costo sasa.
Nasikianga Safaricom wanapatiananga kichele mbaya. Safaricom ya generous.
Nasikianga deal za Safaricom kuna venye zinakuanga generous.
Vya generous. Sio umeongea sana lakini oh, ukifurahia tu tutaona.
Sema tu.
By the way, you know one, wacha sasa nitoe hiyo mentality kwenu.
Hebu tutoe.
Hiyo mentality ukuwa sana, but I'll tell you the truth. Yes, they give out good money, but now not to you,
Oh.
To who?
to your employer, to your agency.
Oh my.
Yes.
Wow.
So the things you receive is like
Na ukisikia kitu imepitia kwa agency ama kwa employer, unajua tu
That is it.
third party, kitu yote
And
ishakatwa
inaiflow third party.
then you see, I'm not talking about Safaricom, but
50%.
I understand.
any other big companies which wanaingililia kwa agency ndio wadu gig zao or entertainment.
It's all fucked up.
Hapa katikati, for them they are okay.
Kuna shida.
Ukifika hapa katikati there is a problem.
That's the problem.
Yeah.
Cause inaweza kuwa hiyo company ABCD imepeana gig poa to this agency. Agency imechukua mdosi wenu.
Imechukua mdosi.
Ama agency imecontact msee 123, ndio msee 123 akaita mdosi.
Okay,
Unaona hiyo chain? Kuna agency, kuna 123, then mdosi wenu yako sawa, cause okay, for me I was okay with my pay cause nili manage to move from a single to a bed sitter to a one bedroom.
Mdosi yako. Wow, that's growth.
What a growth.
So mi nilikuwa tu sawa.
What a growth. Mi
Ulikuwa tu fine.
But now kutoa hiyo mentality yako, there is one thing I always tell my guys, that you need to know your worth.
niko level 2 yako sasa.
Because after mdosi ametravel, things zikaanza kwenda hivi, because yeah, yuko karibu, so wase wangetutumia vibaya hapa.
Hayuko karibu. So yeye ana rely nini to the other people.
Yeah, so Mike would be like, yo, to step out. Mike, una step out uende wapi?
Wapi sasa?
Unaenda we.
Mimi sijui huku, sijui mtu.
Hii ndo agency najua tu.
Anaambia budo uko na potential. Niki step sitakuacha, tutoke. Hata kama tutakuwa tunafanya gig moja in a month,
Tutaenda na wewe. In a
In a
we
month, ina
month.
will be doing it.
shida.
Bora ni sisi tutakuwa director.
So
Iko fine.
It's worth it.
yeah, so it happened, tuka step out. That time nilikuwa mless. Nika join Baraka FM in Coastal. I would do the morning show with guess,
Ukaingia kwa FM, you know that's a big move.
Wow.
That's a big move.
yes, guess with who?
With who?
Dennis Donga alikuwa pale.
What the
You're opposite of
There was Dennis
hell?
him.
Donga na Esther Ingolo.
That's big move. Hiyo ni kama umetoka kwa matope ukaingia,
Those are the big names.
Hey.
yeah, back in the game, man.
Hiyo times they were the big names in Coastal.
In cost.
Yeah.
Right now, hata bado if
Wengine wameingia lakini bado wako.
Wako lakini bado kuna ile legacy. Like it's still there.
yes, because for Esther Ingolo, she still has a name. Esther Ingolo is the Caroline Mutoko of Coastal.
Of course, Tona. Oh, nice, nice, nice.
She has a name.
Caroline Mutoko.
Akikurecommend ufanye biz na by the way, ukiacha hiyo mizizi imewekwa mwili utakuwa fala.
Thank you so much.
Nimesikia ile kitu umesema. I'm choosing to ignore. Akikurecommend kwa job, huyo madam, yeah? That was it.
Unajua hiyo ni sure bet. Unajua hiyo ni roho.
Yeah.
Hata si wale watu wa kuuliza maswali mbili.
Yeah, kama amekurecommend anajua umse ataweza.
It's very
So I moved Dennis Ingolo, Dennis Ndonga ako like, hey, boss, na umekuwa wapi? So these guys would know you're not from Coastal. Because hata Swahili kwanza ujui.
Because hata so
You don't speak like them.
But for us ilikuwaga breakfast show. So tulikuwaga tuko game, let's do
Dogo chafu wewe.
Kugia mbaya asubuhi.
this. Then ni wale wasee wa yo, If your music is not good, we are not playing it here.
We no playing.
Yeah.
So wangeniambia, "Oh yeah, just make sure your music is clean.
Literally.
Clean.
Cheza kama wewe."
Fanya mambo yako.
Na si tucheze kaa sisi. Tupige hii morning show mbaya sana.
Cheza kaa wewe, nicheze kaa mimi, tubonge ya mzee.
So unasema hiyo time uko hapo, umeenda hapo kwanza kama intern for like 3 months, you're not being paid. Unapewa allowance.
Sipendi kusikia hapo kwa kutolipwa.
Unapewa tu allowance.
Juu umekuwa there, you've been there.
No.
But at least you got some few
Unapewa tu allowance.
Hapo kwa kutolipwa, lakini if kuna allowances.
cash.
Unapewa allowance, and then the guys were so good to me because wangetengeneza gigs na wangeniita, no, I would get paid kwa hizo gigs.
Wow. No, okay.
You see, umse hata kulipa, okay, si yeye, but employer at that time hata kulipa hiyo side, but umse unafanya job na yeye anaona potential yako, anatafuta gig pale,
Juu ya connection na huyu msee. So akipata kazi.
Alafu
wewe ndio first option yake.
Wow.
okay.
Irregardless of kuna msee mpigi ako pale juu, lazima uko pale uta headline, ama hata kama utakuwa mtu wa mkono pota, but you'll get paid.
But uko tu sawa. Yeah.
Hujaacha kazi yako.
Borake pesa ina roll.
Yeah, so nika move from now I chose to, I felt like now I need to move.
Ah.
Let me move.
Oh, you felt like you have grown.
I need to move along now, yeah.
I'm at a point I need to move.
So I every time nikijua nimejifunza, nikienda kwa gig, I have to network. For me, it's everything.
Ataka it's one connection.
I love that.
Ataka it's just one.
Hata mi mtu akinitia sherehe, I love to network in that sherehe. Like, okay, umenitia sherehe, who are your invites?
Sema vile ulinifanya.
I got him from a sherehe actually.
Umse nacheza,
Ulimpata wapi?
Alikuwa anacheza.
ananiambia, "Hold on, hold on.
Alikuwa anacheza? Tulia.
Nipe namba."
Ni vile ilikuwa kwanza ni ile masaa ya kuexchange, DJ anaingia au DJ. Ndio yeye alikuwa anaingia, but mimi nikamsimamisha tukabonga 1 2 1 2, ako like, my guy, I got you.
Ni seti. Wow, we can do this.
Yeah, this is
So me network. I met a guy called George from Safaricom. Hiyo time alikuwa Costo.
wow.
That guy akaanza kunipea gig now directly.
Wow, direct.
Like, ni wewe tunajua.
Ni wewe sasa. That's amazing.
So
That's
So pesa sasa hii
ungenipa
a big move sasa.
haipitii kwa makona, inakuja direct kwa
Sasa ushatoka kule.
yes,
account.
Sasa that was a big move.
yeah.
Okay.
Ananipea direct, lakini bado unajua sina sound, so I have to hire sound.
You have to hire.
But still it's a good move.
Oh.
Why? 'Cause na meet clients, na meet corporate guys bado pale.
You are making new connection also.
So George is that guy who na yeye akiona potential yako angekushika mkono. I think it's a thing in Costo. So unapata nafanya head office hapo nje activation one week. After 2 weekends uko ingine iko Costo Moi Avenue opposite Posta pale. Like you were sure for every one month uko na rent na uko na food.
Wow.
And that's all you have to before you make the next
That's how I'm surviving. Rent and food, rent and food, rent and food.
before you make the next step.
Rent and food.
Ukiwa na hiyo kwanza unaanza kustrategize how you are moving from that.
Plus you have a place to stay and something to eat, so you can at least live.
Yeah. Na sasa siku hizi hata napika hata.
Na unapika.
Yeah, ushaanza kukula miogo pale na viazi.
Yeah. Bana, sasa niko uptown bana.
Was mihogo.
Was miogo necessary?
So after that, after like around 3 months, I chose to do my small sound.
Ukaanza.
Nikajinyima.
Aha.
Nikajinyima zile vitu huyu jamaa alikuwa anasema. Umeona zile vitu huyu jamaa
Yes.
Advice.
anatumia tumia sana.
Advice.
Nikajinyima. Nikanunua tu speaker tuwili na mixer.
Aha.
So niko na ka laptop.
Wow.
Yeah.
Wow.
I started now doing my own gigs. Do inaingia ni mimi. So I realized after some time, I realized I'm not doing this again. So nikatoka Costo. I came back now to Machakos. Then George akaniuliza unaenda wapi, nikamwambia.
Umetoa post
So George started recommending me again to guys from Machakos na Mombasa Road, even the head office.
to do.
So ningepiga gig Macha, niende Kite, niende Tao, nirudi.
Aha.
Wow.
Oh, yeah. The region imewiden sasa.
Yes.
Wow.
So that time nikaanza kumeet some friends. Hiyo time niko Muthini Esto.
Moving estate. Wow.
Yeah.
Hey, the estate.
Yeah, usha move up states unaishi kwa store.
The estate today. Ah.
Money is rolling, man are
Keep.
Yeah,
Hello.
balling.
so I met Sheki.
I did my first ka controller.
At that time Sheki bado alikuwa DJ ama ni morio tu?
No, hajakuwa DJ, but hata mi bado sijakuwa DJ.
Eh?
Mi nacheza na laptop, nacheza muziki.
Mama.
What I do most, hiyo
Wewe unacheza tu
Lakini
time
muziki.
uko na at least uko na usha explore kidogo.
kanini kadogo tu.
Ehe.
But now hakuna equipment, alafu unaona hiyo time bosi ametravel, hauna access ya hizo vitu.
Exposure hivi.
Una access.
So umerudi zero.
Wow.
So ile kitu ilikuwa inanisaidia kwa hizo kampuni ilikuwa ni cause I am more of a corporate MC. Sita make raw jokes kama wewe.
Utamake ehe. My rules
Finally.
Finally amefurahi.
my baby.
Kuna mahali unafaa ufikishe ukianza kupiga hizi makofi.
Rules my baby.
Deadly. Bana is our thing, man.
So I'm more of a corporate MC. So nikafika nikakutana na Sheki. I don't know what was happening. No, nikakutana na Sheki. Nikabuy ka controller ilikuwa ni Numark.
Numa.
Kadogo eh. So mimi na Sheki tukaanza kutrain kwa hao.
Okay.
We had another guy, right now he's doing graphics za kampuni kubwa tao. Tulikuwa watatu. Ilikuwa mimi, Sheki and Teshon.
That okay, Tisha.
Jose. Ukimwona I think unamjua tu.
Unaweza mjua
Because most of the time, big up to Jose, most of the time he's doing my posters, hata za Sheki.
Ah, oh.
Huyo ndio msee udu posters zetu ama graphics zetu. Na akishaboeka na vitu zako ameboeka na kwambia oya, you need to change.
Iwezi, eh.
You need to change hii hapana.
Hii haiwezi.
But bado ni DJ.
Eh.
So tukaanza kupiga zoezi nini. So I met another guy now in Macha alikuwa anaitwa Kinyash. Hiyo time alikuwa anaitwa Kinyash. Right now he's called Kenyash.
Kenya.
That guy is a big fish vibaya. Kenyash used to work for Capital FM. Hata I think even up to date, yeye do gigs za Capital FM.
Oh.
Kenyash kulikuwa na kampuni ilikuwa inaitwa Muleis, Peter Mule in Macha.
Eh, nilikuwa najua Peter Muleis.
Back in, yeah.
Back sasa ni history. Wow. It's bad. It's bad.
Sasa unajaribu kusema ni throwback.
Hiyo ni throwback yenyewe.
As a business person, it's very bad for me. I really felt it after wamefunga kampuni. It was like nilikuwa nataka kufungua the Peter Muleis in our area, Nyeri County.
So hiyo time walikuwa na branch events.
Wajua Peter Muleis?
So Kenyasha akaniona tukaanza kunimentor na hizo stuff nini.
Wow.
Akanipeleka tena kwa activation. Zile tunapiga kwa super nje and stuff. We would do some good stuff and everything. Nikaanza kushika machine tena, niko na ile controller tunapiga zoezi na kina Sheki. From there I met Cock. But still bado working on this side as a casual.
Yeah.
So I met Cock, tukaanza kudo road show and stuff. Saa ingine unapata hata they need two guys, I would rusha Sheki to one of the trucks and something. So tuko tu pale, so tunaendelea kuzoea zoezi and everything. Then here comes Teddy. Yeah.
Hot and blasting.
So Teddy, no, first I met, I think tulienda shule. It was a mentorship program. Tulikuwa tumeenda na Macha Hacha.
Kaza
Yes, I was doing them in Macha for the longest time.
Okay.
So tukaenda then, shout out to Mama Teddy. Akaniambia, I have a son interested in this a lot. I don't know what she saw in me yenye akaona huyu msee akishikana na boy
So
Akishikana
wangu anaweza kuwa.
yeah, anaweza mentor
That
ata mentor my
boy.
is what she told me.
son.
Wow.
Wow.
Then I met Teddy.
Such mothers. mothers.
But from a parent,
Unacheki hiyo? But it's from a parent that's so big.
Yeah. Because ameona potential yako ako like, I think huyu msee akishikana na son wangu.
Alafu sasa hiyo huko umeenda sana ama ulikuwa like usha bado?
Bado.
Sahii ameanza kuwika na kudanganya.
Wow.
Sahii ameanza kuwika.
Bado. So for that, with time, okay, siku meet immediately, but with time kakuja nikammeet Teddy.
Oh.
So sometimes kuna, okay, mi work na Teddy. Kuna project tunado pamoja za gava pia. So we are pushing on.
That's nice.
I need to listen to this guy.
That's nice.
I need to listen to him.
That's nice. You have to listen to Teddy, by the way.
I need to, I need to, I need
On a serious note.
Hata ndio alikuwa ananitext like tunafaa kuwa na
to. Wow.
Bas.
meeting.
Now, that has brought us to where you started. Now tell me your best gig. Gig yenye ushaifanya hivyo ukasikia wow.
Wow. Wow. This is it.
Look at me.
Si moja si mbili.
This is it.
Ile yenye kuna kuagana mingi but kuna ile ushaifanya uko like this is it.
Hata This is it.
Manze, even if hata kama nini nini nini.
Ehe.
Which is your favorite boy band in Kenya?
Sijaibambika hivi.
Boy band.
Yeah. Which was ama
Of course I'll go with which was exactly BN and the crew, Sauti Sol.
So you can imagine me and Kina Bien on the same stage.
Oh fuck.
Yes. The time tuliwa host Macha pale People's Park.
Acha, wait, umehost why?
Damn it!
Kwani sound ilikuwa wapi?
Kwani wewe but that
But it was
Pole, as in
was what
it was sorry.
inategemea distance ya kutoka home hadi Macha.
Damn! That was big.
So it was them. That's what I'm saying. I don't feel like for me, I think that's a headliner. Because from then, nimekuwa nikimeet BN time to time kwa gigs and everything.
Na flow the same flow na BN manze.
Man, they the same flow.
Yeah, he's a very humble guy.
Ai.
Yeah, he's very humble, I
Very.
Wow.
know.
Humbleness nasikianga tu honest, sijaipata like
No, una form it by the way. So after that, nimekuwa the same stage na Chameleone. After that, nimekuwa the same stage na Ali Kiba.
Na wow.
same stage umekuwa nao nini?
Same stage nimekuwa na Njerae.
Nimekuwa na Mbogi Nare.
Nilikuwa na Mboginare na Njerae. But they have been the same stage na Njerae akiwa hapo.
Njerai, wow.
I was dancing, I was even with this guy.
It was the first time.
Oh, si same stage but in the same place.
Acha hizo.
Se,
Acha hizo. Unaharibu.
hata kwa stage alikuwa anapiga picha.
Unaharibu.
Oh, ulikuwa unapiga picha.
Na hata nikiwa stage nilikuwa na picha, so they saw me as a cameraman, so hawakunitoa.
Alikuwa anapiga as a camera.
Oh wow. So yeah, so is
I think so far sijakuwa stage with big people, but I except Njerae.
Njerae is a big person right now, I would say.
oh, sasa ile unasema big nimekwambia na kuwa offended.
Wow, I'm oh sorry.
Wow.
Kwa kusema tushakuwa nayo on big stage, lakini nikakumbuka you might be offended with that.
Wow. Wow.
So yeah, those are the some of the big gigs nime appreciate by this many chapa like
But wow. Niliona umecheza like you at a gig at Mutongoi, like ni Mutongoi inakuwa Mutongoi FM ama ni Moto ama wow, up to now.
yes, I'm a DJ at that TV and radio station.
Congrats.
Ndio wacha nisiseme, wacha nichome mtu hapa. Ndio nishapiga setup nafaa kuwa studio saa hii.
Choma.
Aye.
Yes.
So I came past your post pahali huko TikTok.
Yeah.
Yeah.
So I thought that was your biggest.
There's a show mi hufanya ya urban.
Uh-huh.
Okay, the radio and the TV, it's vernacular, but show yenye mi hupiga it's for urban music and urban gospel.
Urban music.
Oh, okay.
Yes.
Wow, that's cool.
That's good. That's
I'm more of a gospel side than the your side. Like secular, like oh Lord.
Isipokuwa iseni ya Wamlambe, Wamnyonye.
me, I'm more in the gospel side, man.
In the gospel?
Unaona Bahati Bukuku?
Gospel.
Anaitangwa Bahati Bukuku.
Hata hujui jina.
So yes, so yeah. So thank God hao ni wase wamekuwa
Thank God for real.
Wow.
kinisukuma manze. Nashukuru.
Now, your worst ever DJing experience.
Worst ever DJ experience ni nilitoka Macha for a gig, mtu alikuwa ameniambia kuna sound because I do sound too.
Uh-huh.
Nikaenda over 60 kilometers. 60, it's more than 60.
It's over 9. It's over 9.
Because I think we should Google, huh?
It's over 9.
Uh-huh.
Msee akiwa amesema, sitasema ni wapi.
Ni wapi exactly?
Ndo asichomewe mwingine.
Like approximately ndo ni saa tu.
Atachomewa mwingine.
Unajua vya mathematicians.
Hata hakuna mwingine, ilikuwa ni gig ya msee. Msee akiwa ameniambia kuna sound. Then I go there, aki napata manze.
Unapata kona ka sound. Ni ka sound.
I'm sorry to say, but nacheza na home theater.
Wa ile ufa yako umeweka kwa nyumba.
Na hiyo ndo anaita sound.
We are sorry.
Okay, alinilipa but
But ulisikia manze umechezewa vifala.
si hivyo, nilifeel
Like I mean,
amenipe no, amenilipa do mob and I didn't me I have
Amekudowngrade so much. You didn't deliver.
You didn't do a lot.
that thing in me, yeah. I need to do what you have sent me to come here to do.
My peers, you have umenilipa ni do hii stuff. Hii ndio nafanya sasa.
Yes, so you need to do things worth this.
It's not only the name.
Oh, worth it.
See about the jina.
Hey, na venye Wakenya wanapenda kulipwa kitu wako worth it.
Okay.
But why? Why?
Hukufurahi.
Because kwa industry ya clientele, you're supposed to deliver.
You supposed to deliver.
It's like, for example, upewe job ya wedo, ya photography and video coverage.
Ya photography.
Then uende ufike, they're in the same venue, they're in the same place, and the same building.
Mm-hmm.
Then wewe umebeba hadi lights za nje, like umebebanisha. You're getting paid,
Vitu mo.
You
but you vile ulikuwa umeplan kufanya hiyo kitu ikuwe kali, haita okay, unapiga vitu kali but haitakuwa vile ulikuwa umeplan.
Unapata set haitakuwa kali hivyo like To your
Vile ulikuwa umepanga kwa kichwa ya
Utakuwa una feel uko yes, yeah.
Juu kuna place ulikuwa umefikisha. I want to do a show to this point.
Yeah.
Wow.
So yes, that is I can say that is my worst.
the worst. Now, how do you balance your personal life with your, corporate life?
DJ in life man. Juu DJ ni usiku. Hii mambo ya usiku unafanyanga lini?
Si usiku, DJ ni si usiku. Who said DJ ni usiku?
Most
Si saa hii naenda ku DJ.
Sasa unaenda ku DJ?
Na ni nahisi
Labda una DJ saa hii tu saa 9 usiku.
Who knows?
Who said?
Who knows?
I tend to keep my personal life away from my work.
Away from your career. Wow.
And then number two, still, I'm a very shy person.
DJ ni shy.
I would say nothing less.
DJ ni shy.
Yes.
Sitaongeza kitu tena.
I am.
For real.
Yes. You will find me in a gig and like 90%, okay, 80% of my time, I'll not look at the people.
People.
I'll concentrate on my machines, my MC, and whatever is happening on stage.
On my PC, like this. Wow, I see. I see.
That's amazing. That's truly amazing.
Yeah.
Is that shyness or concentration?
No.
I think you're just concentration on your job.
There's a difference between concentration and shyness.
Yeah.
Because
Hey, DJ ukuwa shy.
no, it's not.
I think it's...
I'm just an outgoing introvert. Let me call myself that.
Oh.
Outgoing introvert.
Yeah, we are the same.
One thing you would say, you'll tell someone who's trying to do something that they don't 100% believe in, or they have the passion or the talent, but yet hawajafika ile mahali inafaa kuwa, or they are not doing it right. What's that advice you can give out?
Believe in yourself.
Go for it.
That's all.
Just believe in yourself and do it.
That's all.
It doesn't matter where you are.
And
Kama mtu alienda Mombasa na saa hizi is one of the most recognized DJ.
Bana, na alienda wa alibaki Mombasa na 8K.
What else can keep you from going for what you believe? Na 8K, and you don't
8K.
sio make it sio 80.
have somewhere to believe. 8 only.
8K. Wow.
1 2 3 4 5 6 7 8.
8.
8K.
8. 8 sahi inaweza survive only 8
Yeah, so yeah.
Wow.
days.
Me, I can just imagine how that troublesome it was.
Sahi 8K hata huwezi survive siku tatu.
Hawezi. Ni pesa unatumia less than
Una survive
How are you guys spending your money?
8K.
1 week unamaliza.
Si umesema siku tatu.
So I know someone who probably uses like
Huyu ako na pesa huyu.
What is your M-Pesa balance?
1500 in a day.
Huyu ako na pesa huyu.
What is your M-Pesa balance?
Tuangalie, tufungulie simu.
I think I'm 800, sina pesa mingi. Nimetumia cameraman, I had 1,000 in the morning.
800.
Nimetumia cameraman 200
So una
So by the time ufike kejani unafaa kuwa na how much?
afike hapa kijani.
it's good is anaweza si wale wako $1 at a day.
Like I'll be zero, but jioni if I do like my expenditure of a day, I'll most probably have used more than every K ama 2K. It's bad
By the end of the day.
Watu wako na do. Watu wako na do.
by the end of the day.
So let me challenge you. Anytime you come out,
That's healthy. That's wealthy living.
let me challenge you. Anytime you come out of your house, you step out like this. Na uko na so tano.
So tano.
Make sure umerudi kejani na either kitu umefanya, kitu itakulast 1 week, ama
Wa mi narudingi na madeni kwanza. So tano.
urudi kejani na thao. If unajua utatoka nje ukaspend hiyo so tano, don't go.
Hey! Me I just one step outside, 10K gone.
Wow. Ashatumia.
Yeah.
10K gone.
So you need to have financial discipline.
Wow, I think hiyo ndo sina.
He doesn't have that.
What is your M-Pesa balance?
No.
Au ni tajiri.
Unajua umeona pesa ikiingia so
No. Nimesikia.
Umesikia.
Unajua kuna katonko ingia.
Wow. Ting.
maybe tu tuseme it's less than 2,000.
Hiyo ni M-Pesa.
So naweza kuchallenge pia wewe rudi home na tao mbili kejani.
Wow. Haiwezi. Zitakuwa zimeisha.
Zitakuwa
Yeah, for me that is
So I can't explain how my money goes, but asubuhi inaweza kuwa niko like mi nikuwa na pesa, like hadi akili inaniambianga unakaa kwa nyumba unafanya nini?
expenditures ndio mob.
We toka. Like ushisikia urge.
Unajua zile siku ulikuwa unaokota doe ziliisha, so you need just to chill and think about yourself and perfect your craft.
And I know that, but wow, but the urge to go outside inaniambianga toka.
Unajua the moment umetoka hivi nje, that is the moment umespend 20 bob, 20 bob, umespend 30, ile so tano ulikuwa nao umebreak ikakuwa.
Toka. You need something, young man. Umebreak. Oh my. Kwanza ukibreak ni hivyo. Kwanza siku hizi hakuna so tano.
But if you have financial discipline, trust me, like a lot of shit will go on well.
Wow. Financial discipline.
And then you need to know how to spend your money when you're spending it. Because hawezi kuwa uko na do.
That's true, that's true. You can't spoil more than your hand.
Yes.
Hey, you can.
No, I can't.
Okay, you cannot live a life that is not worth your wallet.
Yeah.
Wofya wale. Hey, lakini you can live on debts.
So you need to know.
Huyu ana live on debt.
I think kuna watu waogopangi kama mimi, kuna mi watu waogopangi.
Unaweza pata sahi ako na 50K on debt, but in the next 1 or 2 days he will pay them off.
I'll have paid and gotten my money, but after like a week I'll have taken back the debt.
I want your life. I want your life.
So
Want your life kukua in a week's time niko na 50 G's and I can pay.
Manze. Man.
Sa kwa 50 Gs unalipa deni ya 40K and you're left with 10K. What will you do with 10K? 10K you survive like 2 days.
10K is a lot.
10K?
Is a lot.
Tell them you can do a gig. The gig yenye ushaifanya list ya pesa ni pesa ngapi?
A lot. Buda, nimelipa vibaya hii town.
Hata kuna mtu alilipwa.
Hebu sema tu. The least gig yenye uko like
Tushai host hapa mtu akatuambia amelipwa na kukunyunyuzia maji mimea.
na kunyunyunyia.
Alienda kazi akafu akapelekwa kunyunyuzia.
Don't say it.
Mimi hadi nimefanya gigs mingi sana nikaharamiwa.
Wow.
It happens and
I'm not scared of saying that on camera, but it's still okay.
Hata hukulamba miwa ukada.
it's okay, man. Si una learn tu within the
Why it's bad.
But you see, with time, you know your worth, and then you learn to work with contracts, and then you
Every mistake is a lesson.
yeah.
need to be scarce.
Wow. About contract.
Because kama umse,
Wewe una work na contract. Juu like I've heard a lot of people talk about working with contract, lakini bado sijai understand kabisa.
Yeah, I do. I do. I work with contracts. I have a lawyer on call.
Oh my, I love that.
That's so good. That's so good.
My brother, do you have a lawyer?
Ah, ah. Jamani. You see, tuongee mambo ya Tribe 18, si mambo yangu.
And you want to work with a contract?
Yes.
Manze,
I think
naona time imesonga manze. See, let's wind up manze. Let's wind up manze. It has been Tribe 18. It has been your game Cultures. We are with DJ Jeorges on the decks. The music must speak, and till next time, lazima tutamuinvite tu next
chiki chiki cha chiki
Usifanye hivyo tena.
time, si ndio?
chiki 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 chiki
Fanya hivyo tena.
Chiki chiki chiki.
chiki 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 chiki.
Fanya hivyo tena, utafanya niamke nikimbie.
By then nilikuwa nataka kusoma UDJ, nilikuwa nataka kusoma UDJ, lakini si UDJ like sitaki kufanya as a career.
Uliza tu.
Like nataka kufanya like something ya unaona tukikaa like boys, like we just decide on holding like a meetup, like na wachezea juu sahi shida ni DJ.
You're not boys, you're men, right?
Alafu unajua kuhire DJ.
So we have a project we're running, me and DJ Teddy, with the
Wow.
Mentoring new.
we are, yeah, mentoring with, we are working with the county government.
Okay.
Najua mangoma mingi, mi mangoma najua.
Kujua ngoma si issue, shida ni kuziblend.
I thought ni oh.
Na kuna kitu inaitwa kuhesabu beats.
I thought ni kujua tu. Oh.
Yeah.
Lakini kublend nishaitumia ile DJ na kwa laptop.
Ajui hizo ni nini?
I think virtual DJ.
Virtual DJ.
So lazima niliona lazima umix kitu iko na 83, like sijui ilikuwa 83 nini, like kama 87 na the same iko around.
So lazima ujue hiyo nini, hiyo kitu unasema 83, lazima ujue ni nini.
Oh, nijue ni nini kwanza.
So that's a class by itself.
Wow, tell me about the program. You know I might join.
Tuko sisi, we are currently working with the county government of Machakos. We're mentoring young youths, which are sponsored by the county government.
Oh.
Kuna wale wamemaliza, wanakuja kugraduate. Actually, it's going to be a big one. We had around 19 students.
Wow. 19.
Wow, 19 ni wengi.
Yes. And in that, because we have to know what you really want, we have to train you on creating your own brand, not basically just DJing.
Your own brand. Just DJ.
Yeah.
You have to know about sound and everything, because hatutaki plug-in DJs.
Juu bila sound DJ unacheza nini? Labda ujichezee.
No. Kuna plug-in DJs utacheza kwa hao wale wa kucheza na virtual DJ.
Yeah.
Wow.
No pointing fingers.
No pointing finger.
I think it's good.
No point.
Last thing before we end up, the bag.
The bag.
We were at the bag.
The bag.
The bag hii wiki the bag imechachisha like a
You know the bag, right? Yeah, imechachisha ni aje. Tell us about the bag.
Maybe I'll just talk about episode 4.
Episode 4.
They hosted my homeboy DJ Bash.
Uh-huh.
It was a good one.
Wow.
It was a good one.
Wow. It's one of the favorite by the way I have seen them. It's one of the top.
Yeah, DJ Bash tume grow up na yeye at the river.
Iko mbaya.
Next
Adhi.
Okay.
door tukicheza b-ball na yeye pale Saint Jude shuleni, church.
Send.
Sio shule.
Wow.
So for me, I actually think it's a good thing if only that consistent is there.
Continuous.
Consistency is there. It's a good thing, but consistency inafaa kuwa pia hapo.
Yes.
Like sahi nimeona wana host like invite, wana invite to say like ama socialite wa TikTok.
Yeah.
Yeah, just for them to push the whole brand.
So like to push, like do you think that
To push the whole brand. That's even what's making them famous, I think.
Because actually itakuwa tu very soon itakuwa revolution, of which if they keep that up.
Yeah, that's a revolution for real.
Kama ni tribe, the same way vile new push and everything, itabaki to the same way, because you need to, kama ni mmesema ni Tuesday, wacha kila Tuesday tukuwe na kitu
Itabaki basi. Kila
Kukuwe na
tunaoffer.
Tuesday, kila
yeah.
And also you can still do 2 episodes if you're free.
Tuesday.
Mnaweza decide kufanya 2 episodes
2
Every week.
in a week.
episodes.
Yeah.
So unapata at any time ukakuwa na hustle in between, you have something to give your
That's true. Yeah, to
To give it
fans.
give your fans.
Yeah.
wow, that's perfect.
That's true. That's true.
Kuna kitu
Any other
The
ingine uko
question?
bag. Sina kitu ingine. The bag ndo ilikuwa inanisumbua tu.
I think
Ni nini?
Kwa nini hawanirushi invite pia mimi?
lazima tukuinvite tena because in your life, I think the life lessons you have to tell are so many. There's so much things in your...
One last question. Mimi naona maswali.
Hebu muulize basi.
Uliza, uliza ujibiwe.
So these days I've been seeing like DJ wana host like kuna The Bag, kuna Bliss Party, kuna DJ Topaz na nani sijui wanaitaje hapo.
Those kind of things, eh? Those are house parties like when unapata wamealika watu wasee.
Kuna ile ya Grauchi like you know where I'm heading.
I know where you're heading. For me, there's a contract I signed with some guys which has really messed me up.
Ehe. Ehe.
But apparently inaisha, kila mtu amekuwa kingoja inaisha next month, July.
Ine oh.
So that now I can go out there. But in between, I think I was the only DJ from around hosting Amapiano.
Amapiano.
Yeah.
Yeah, purely
Mhm.
Amapiano.
Pure amapiano.
Amapiano and stuff. Yeah, so why not?
Kwa rooftop huko Gilead.
Yeah, why not?
That was so good.
Sessions zina come through big time.
Ukianza session zako tuko hapa.
Ukianza hivyo lazima tuko hapo. We'll be there, man.
Yes, we are very idle.
There's something cooking. I would love actually you guys to be there because I have a friend designer who is going to be on set.
Wow. We can.
The same time I'm playing, she's on set doing a fashion thing and stuff.
She's on set.
Wow.
Wow. I see.
Amazing, amazing, amazing.
Like
Yeah, so
Congratulations on that.
hii kitu ya like hii ya kufashion show, like kuoneshana designs.
We're looking forward for that one.
yeah, sure. Actually, now you guys can come on set, set up your stuff, and then mi nikimaliza show yangu ya 1 hour, nyinyi mkuje muanze yenu ya 1 hour or something.
Wow. We are available. Hata usimalize. We are available. We are
Thank you so much. We'll do it.
Yeah.
available.
Looking forward, man.
Yeah, man. Cheers bana.
Cheers.
Acha tuchapie.
It has been nice, was having you.
Acha tu
Lazima tukuite tena. Lazima.
as in hamtaniita tena, niite tu Jorges.
Wow. I like the vibe. Oh.
Just
Ai, inahitaji ego ya.